Kwanza kundi la Young Africans ni kundi ambalo lina identity ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa sababu tunapozungumza bingwa, mara nyingi zaidi ligi ya mabingwa barani Afrika ni Ahly, sio Pyramid. Licha kuwa Pyramid ni bingwa mtetezi. Kwangu mimi sio nikasema Yanga hii ligi ya mabingwa hamna kitu wakati hata mechi moja haijachezwa. Hapana. Utakuwa sio mtu wa mpira. Kundi la Yanga ni gumu kwa sababu na Yanga iko ndani. Wewe ukiibeza Yanga huko Tanzania niambie umeifunga lini Yanga? Kwa ugumu wa kundi la Yanga Africans, cha kwanza ni utambulisho. Unapozungumza ligi ya mabingwa barani Afrika ni Ahly, bingwa mara zote mfululizo. Unalipata au mara nyingi zaidi. Kwa ugumu wa kundi la Young Africans ni kutokana na Yanga na yenyewe imo.
Kwa hiyo nafasi ya kuvuka.
Uhakika upo kama inatokea. Siwezi nikasema sasa hivi Yanga sasa haitoshika nafasi au itaburuza mkia. Wanipata vizuri yale yale. Mnaanza kusema si Zaka kamloga Dube, mna ushahidi? Si unaelewa vizuri? Mna ushahidi kama kweli Zaka kamfanyia kitu Dube? Na nyewe waandishi wa habari mnapeleka mai kwenye mambo ya kiuni kama haya. Nitawachana hata nyie. Au ndio kutafuta content kwenye mambo ya kipuzi. Haiwezekani. Mfuate source husika. Si ndio?
Kwa wewe ukubaliana na wale Kwa kubaliana na wanaosema Yanga
Kwa hiyo tuamini kwamba mpira wetu una ushirikina. Siwezi nikaamini katika hilo kwamba Yanga itateseka ligi ya mabingwa.
wanasema wamekutana na umoja wa Kiarabu.
Hapana. Sawa. Hakuna shida. Kwani Yanga ndio mara ya kwanza kucheza na Ahly? Si cheza na Ahly hapa. Ilifungwa.
Sare, sare.
Sasa kwa nini uanze kusema Yanga Africans anakwenda kutolewa? Wewe unaamini Simba anakuwa bingwa ligi ya mabingwa Afrika? Hapana. Kwa hiyo tusubiri mechi zianze kuchezwa. Lakini haya masuala ya kumaliza maneno kwamba Yanga hakuna kitu, hatua ya makundi, Simba anakwenda hatua robo finali, una uhakika huo?